Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake ni fursa nyingine tumeweza kuona siku ya leo. Pili tasema kuwa preparation so far tumejiandaa vizuri, jaribu kuangalia sampuli ya mechi ambayo tunacheza, I mean timu tunacheza nayo, so lazima preparation yetu tunasema kuwa imekwenda vizuri, na tunajua tunacheza timu gani na tunajua timu yenyewe iko sehemu gani, si tuko sehemu gani, so we won't underrate. Naona sehemu walipo ni namba tu na mahali tupo pia ni namba hiyo. So mimi nafikiri tunakuja tukijua tunacheza timu bora, tunacheza na timu ambapo kocha mzuri na wachezaji wazuri, kuna ile mixed up of experience na wale vijana wadogo, so itakuwa mchezo mzuri. Though unajua unacheza nyumbani, mashabiki wote watakuwa kwao. So mimi nafikiri vijana wangu wanajua kile tumetuleta hapa na tungoje tu siku ya kesho tuweze kuona kuwa mchezo utakwisha vizuri.
Francis Baraza Master, umekuwa na mwendelezo mzuri sana hususan labda umekuwa na vilabu vya hadhi ya juu, yani vile ambavyo si big team tena, sio timu za daraja la kati. Pengine labda mchezo wako huu unauchukulia kwenye yani mtazamo upi? Kwa sababu tukiangalia mchezo wa mwisho umecheza na Simba ulikuwa vizuri sana, moment nzuri sana kwako jana umepambana. Ile labda game na Mashujaa haikuwa nyepesi katu katu, wewe unautazamaje?
Ni mchezo mgumu, nimesema hapo awali. Mwanzo nampa respect kocha wa Mashujaa. Ni mtu ambaye naweza sema kuwa ni senior akiwa anaanza kucoach, yani akiwa kocha wa Kajumulo wakati ule mimi nilikuwa nacheza. So nampa respect yake kwanza, na ni mwalimu ambapo naweza sema kuwa Julio ni mwalimu ambapo ameokoa vilabu vingi. So najua mbinu zake na najua anataka timu yake icheze vipi. So nimesema hapo awali kuwa mechi ya Simba ilikuwa na plani yake, mechi ya Azam ilikuwa na plani yake. Ukija kwa mechi ya leo, I mean ya kesho, tunacheza na wanajeshi, timu ya kijeshi, tunajua mbinu zao, tunajua lazima uwe fit, na najua kulingana mwenendo wanavyocheza baada ya Julio kuja, najua mchezo utakuwa mzuri na utakuwa mgumu, hautakuwa rahisi kwa upande wetu, hautakuwa rahisi kwa upande wao. So mchezo mzuri kesho, na nafikiri tunatarajia hiyo, tunatarajia kuwa wako pale wanajaribu kupigana waweze kutoka pale, na vijana wangu pia wanaona sehemu walipo pia sio salama, so lazima tupigane na tuweze kuona tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa. Kocha, mechi iliyopita kuna baadhi ya wachezaji ambao uliwakosa hasa Kelvin Nashon. Hasa kuelekea mchezo wa kesho, binafsi yake atakuwa ni sehemu ya mchezo?
Ya Nation, why not? Manake Nation ni mchezaji wetu, naona na akiwa kwa majukumu ya timu ya taifa nilisema hapo walikuwa ni ambassador wetu wakati wakiwa kwa timu ya majukumu ya timu ya taifa, so amekurudi. So nilisema hapo, nafikiri awali kwa nikasema akiwa fit atakuwa na timu na yuko fit, so anangoja katika ile selection maybe ya wale wachezaji 11 atakuwa kesho, anangoja maybe aweza kuwa bahatika kuwa ndani ama akosekana, maanake ni mchezo. So Nation ulivyosema, Nation yuko sawa na nafikiri yuko katika squad na tumtarajie kesho anaweza kuwa ndani, anaweza kosa, maanake ni mchezaji wetu, na nimesema kuwa Nation ni mchezaji wetu, analingana na kesho kuangalia kama atakuwa fit na atakuwa yuko juu, na tunamjua sisi Nation akiwa tunajua tuko na timu. So ni mchezaji ambapo ukiwa naye katika timu unajivunia, maanake is one player ambapo ni leader kwa uwanja, one player ambapo ukimwangalia anajua kupanga wenzake kwa position ambayo anacheza. Kwa upande wangu mimi nasema nikiwa na ule nasema huwa na kama nimepata dhahabu. So Nation nafikiri katika mchezo wa kesho tutarajia aweza kuwemo.
Pengine labda coach, kuna kumkosa mchezaji aina yote ile kulingana na jeraha?
Tutamkosa. Nafikiri kuna mchezaji ambapo amerudi mazoezini vizuri, though alikuwa na jeraha baada ya kumsajili tulidirisha dogo mtu Gabrieli na tulimtoa Mbeya City, yeah, Mbeya City I think so, yeah. So yeye nafikiri bado hajapata time ya kucheza kutokana na jeraha lake, ameanza mazoezi vizuri, so nafikiri atakuja kuanza kumuona mtu kama Kadikilo. Nilisema hapo awali kuwa alikuwa na jeraha ambalo lilimsumbua, so yeye nafikiri pia yuko katika squad. Tumtarajie kesho tunaweza muona.
Na naweza sema kumo Brian Shihanda, mchezaji beki wetu, aliumia mechi ya Mtibwa na amekaa nje sana, takriban naweza sema michezo kama michezo 6 ama 7. Lakini katika mchezo wa kesho anaweza kuwemo pia, maanake mchezo wa Simba tulimuintroduce kipindi cha pili. So wachezaji naweza sema kwa wale ambapo nao wote wako fit na sidhani kama kuna mchezaji yote anaweza kuwa yuko nje katika mkeka. Asante. Dogo, karibu.